Kufika shuleni kwa usajili wa kidato cha kwanza imeshuhudiwa kote nchini katika kaunti mbalimbali, huku kaunti ya Bungoma ikiwa mojawapo ya kaunti ambazo idadi kubwa ya wanafunzi hawajafika shuleni hadi kufikia sasa. Mwandishi wetu wa elimu Elizabeth Kisiang'ani anaangazia taarifa hiyo.
Siku chache baada ya kaunti ya Bungoma kuorodheshwa kama mojawapo ya kaunti ambazo wanafunzi wengi hawajajiunga na kidato cha kwanza, mwanafunzi mmoja kwa jina Joseph Owino kutoka Musikoma, eneo bunge la Kanduyi, kaunti hii ya Bungoma, amejiwasilisha katika shule ya wavulana ya Ndivisi akiwa na barua yake pekee. Akizungumza na wanahabari, Owino anasema mama yake ambaye huuza mahindi ya kuchoma na alikuwa ameshindwa kupata karo ya kujiunga na shule hiyo licha ya kupata alama 338.
Naishi na mamangu peke yake na mamangu hana pesa, so nikaona nikuje kaa naweza patana na principal nisaidike niingie darasani.
Owino ambaye alikuwa tu na barua na sare ya shule ya msingi anatoa wito kwa wahisani akiwemo mbunge wa Kanduyi John Makali na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka kumsaidia ili alipe karo na kumwezesha kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari.
Ningependa mheshimiwa wangu John Makali kama ananisikia aweze kunisaidia.
Mwalimu mkuu wa shule ya wavulana ya Ndivisi Martin Wachie amempokea mwanafunzi huyo, lakini anatoa wito kwa wahisani kujitokeza na kumlipia karo ili atimize ndoto yake.
I'm appealing to well-wishers wherever they are to come forward and assist this young man. The boy is very bright. He scored 338 marks.
Baadhi ya wanafunzi wamekosa kujiunga na shule za sekondari, kisa na maana ikiwa ni ukosefu wa karo, huku wahisani wakitakiwa kuingilia kati ili kuwasaidia wanafunzi hao kuweza kuwasaidia karo ili wajiunge na shule za upili. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiang'ani.